Ebana, mambo vipi brothers and sisters na wote ambao mmechagua kutukumbatia Lokoma TV right now, you better subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zile zote ambazo zina come across, zina come around. Ni kama kawa, hii hapa ni recap.
Yeah, sure.
Mtu mbili kama milioni 2 tayari ya in the building. Mimi naitwa Nadi Daddy Chari, genius himself.
Mr. Patrick ndo unapatikana hivyo Instagram na ndiyo jina langu kabisa. So bwana, kwenye recap kutoka hapa Lokoma TV tunakuwaga na zile story nyingi nyingi kali kali kabisa na ambazo zina trend au zina pop. Inawezekana ulikuwa busy ukashindwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kujua what's popping, like what's going on. So sisi hapa tunakurahisishia kupitia Lokoma TV, unaweza ukapata zile recap stories zote, na hapa tupo na story kuhusiana na huyu mtu anayetutambulisha vizuri kabisa huko kwenye nyanda za dunia and everywhere everywhere.
Yeah.
Huyu ni Diamond Platnumz.
Oh yes. Tunafahamu.
Diamond amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri zaidi, hiyo iko wazi.
Yeah. For sure. Yeah.
Tukimzungumzia msanii ambaye anaipeperusha bendera vizuri na tukimzungumzia msanii ambaye mafanikio yake yamekuwa yakionekana na watu kwa sisi ambao design kama tumekuwa tukimwangalia tangu anatoka kwenye Nenda Kamwambie Mbagala mpaka sasa hivi amekuwa mtu wa Komasava.
For real, for real. Yeah. For sure.
Tunaangalia Diamond ametoka kwenye kutegemea mziki kama sehemu ya kipato chake mpaka sasa hivi hategemei tena mziki kwa sababu ana vipato vingi, so ni tajiri.
Yeah, for real. For sure. Oh yeah. Sasa kuna huyu mzee ambaye story yake imetrendi sana and of course anaitwa Mzee Makosa. Ni moja kati ya wazee ambao wanawakilisha mkoa wa Iringa.
Yeah, sure.
Umeona bana, kama ulipitia story yake, huyu mzee ni moja kati ya wazee ambao walikuwaga matajiri sana back in the days, au sio eh?
Yeah, sure.
Na yeye aliishi sana nje za nchi, right? Sasa kuna story ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, of course, kimuonesha huyu mzee kama amefilisika baada ya kuwa na pesa, lakini pia right now ni mtu ambaye hana pesa, right?
In fact, huyu mzee aliojiwa na moja kati ya media na kuelezea historia yake, na mzee Makosa alitoa madini mengi sana.
Yeah. Yes.
Speaking honestly, hata mimi nimejifunza kupitia mzee Makosa.
For sure. Yeah.
Mzee Makosa alikuwa ni tajiri moja mkubwa sana.
Yeah.
Alikuwa anasema kilichomponza mpaka akafirisika ni kusaidia watu, like kuwa na moyo wa huruma.
Oh yeah.
Moyo wake wa huruma ndio ambao ulimponza. Mzee Makosa amesema kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza sana ndugu, like huyu ana shida fulani anatoa, despite ya kwamba yeye kazi zake nyingi zilikuwa za nchi za nje, alikuwa akija Tanzania mara moja moja, lakini pamoja na utajiri wake wote umefilisiwa na hao hao ndugu ambao aliwaamini, hao hao marafiki wa karibu ambao wamewaamini ndio wamefanya awe down.
Yeah. Alikuwa anawasaidia, right? Yeah. Yeah.
So kupitia video hiyo Diamond Platnumz alikutana nayo, kukutana nayo akaposti katika Insta story yake na kusema kwamba nimejifunza vitu vingi sana kupitia mzee Makosa, please, ambaye ana uwezo wa kunikutanisha naye anikutanishe naye, nifanye kitu, labda niongee naye.
Yes. Yeah. Yeah. Afanye jambo, right? Mm-hmm.
Diamond anasema aongee naye na hata amsaidie chochote kitu.
Yeah.
Dunia ni ndogo sana, especially ni Tanzania, ni Tanzania tu hapa easy.
For real. Yeah. Tuko tu hivi yani.
Ukiongea kitu ni lazima
Yeah.
kionekane, like iwe rahisi.
Kinaonekana chap.
So wafanyakazi wa Diamond walifanikiwa kumpata mzee Makosa na kumpeleka kwenye moja ya kipindi cha Wasafi FM.
Yeah. Yeah, sure.
So mzee Makosa ameenda pale, lakini katika maongezi ambayo mimi niliyasikia kati ya mzee Makosa na Diamond Platnumz, ambayo kuna moja ya video ambayo inaonyesha maongezi hayo, mzee Makosa akasema alishangaa from nowhere wale watu ambao walimuacha, walimtupa, walimuona hana maana, like walimtenga kabisa, akaanza kupokea simu kutoka kwao.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah, for real.
Ye pia akashangaa like, hawa watu wananipigia simu kwa nini?
Mm-hmm.
Mbona walishaniachaga muda mrefu?
Yeah.
Mbona walishanidhulumu vitu vyangu muda mrefu?
Uh-huh.
Kwa nini leo wananipigia simu?
Yeah.
Kumbe mzee Makosa sio mtu wa mitandao, hakujua kama Diamond kamposti.
Yeah. Kama Diamond anamtafuta, right?
Yeah, kwa hiyo chanzo tu Diamond kumtafuta ndo watu wameanza kujirudi.
Uh-huh.
Hivi kwa nini binadamu tuko hivi?
That is how we live, man. Hiyo ni si kawaida kwa wabongo.
Kwa nini tuko hivi like oh my goodness. Yani unajua Watanzania sio wabongo tu actually, binadamu tuko na roho ambayo yani kwa nini umtupe mtu ambaye aliwahi kukusaidia and then unakuja kumthamini baada ya kuona amepostiwa na mtu mkubwa?
And of course binadamu, yeah. Unamthamini mtu ambaye anacho.
Kwa nini usingemtafuta before? Kama aliwahi kukugea 10,000, wewe huna ile ile 10,000, kwa nini usimpe 2,000? Oh my goodness, naanza kupreach sasa.
Tunarudi kwenye Lokoma na kitaa sasa, eh?
Mbona kama naanza kupreach? Kwa sababu inauma sana, you know.
Yeah, for sure, for real.
Kwa nini umthamini mtu mwenye kitu?
And tunaishi nao.
Inawezekana mtu hana uwezo wa kukuchangia 50,000 akakuchangia mawazo.
Mm.
Kwa nini usimthamini everybody?
Yeah.
Like, kwa nini usimthamini kila mtu?
Yeah.
Kwa nini mzee Makosa atafutwe na wale waliomtenga baada ya kupostiwa na Diamond Platnumz? Nyie watu mlomtenga.
Tuenzetu kwenye main story.
Yaani nina uchungu na hao watu waliomtenga mzee Makosa.
Yeah.
Anyways, so Diamondplatnumz baada ya kukutana na Mzee Makosa na wameanza kuongea vitu mbalimbali, wameongea sana.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Diamond amempa Mzee Makosa shilingi za Kitanzania milioni 10 kama sehemu ya mchango wake wa kumfanya basi awe na arudishe kule alipotoka.
10. For real.
Yeye Mzee Makosa yeye ashagundua makosa yake, as his name.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Amegundua makosa yake na ameelezea kwamba ameangushwa chini na watu wake wa karibu.
Na watu wa karibu kabisa, marafiki, ndugu, yeah.
You see? So watu wake wa karibu ndo wamefanya Mzee Makosa awe na makosa.
Yeah, for sure.
You know? Na alafu anayekuja kumsaidia this time ni mtu wa pembeni.
Yeah. Mtu mwingine kabisa ambaye hata hakushiriki kwenye hizo pesa zake.
You know? Hajala pesa. Diamond hakula pesa za Mzee Makosa wakati wa utajiri wake.
Yeah. Yeah, for real. For sure, for sure.
Ni mtu wa pembeni. So hapa tuna cha kujifunza.
Yeah.
Tusithamini watu wetu wa karibu tu, lakini kuna watu wa pembeni, they mean a lot kwenye maisha yetu.
Oh yeah?
By the way, Diamond baada ya kumpa hiyo milioni 10 akasema kwamba ataendelea kumtembelea mara kwa mara na atakapopata show mkoani Mbeya atafika hadi sure, mkoani Iringa atafika hadi nyumbani kwa Mzee Makosa.
Yeah. Iringa. Yeah.
Na Diamond amemtamkia Mzee Makosa kupitia video hiyo kwamba mimi ni mtoto wako, kampa namba in case of anything, baba nitafute.
Yeah. Yeah. For real, man. Unajua having a number of diamondplatnumz is not easy, man.
Oh, this is big love. Na anakuambia mimi ni mtoto wako, like nitafute kwenye shida yoyote.
Nitafute.
This is so big.
Diamond kuna kitu unajua Diamond, he is a businessman. Kuna kitu amejifunza nafikiri kwenye lifestyle, the way anavyoishi na watu.
Sana sana, kajifunza sana.
Anaamini kwamba yeye ni msanii na pengine siku moja anaweza akashuka. You understand?
Ameongea yoyote through the video.
Yeah, for real?
Amesema kwamba siwezi kujua kwa sababu tumepewa hizi mali hazitoishi milele.
Yeah. For real.
You know, hata Mzee Makosa pia akasema like, anyways, hii video inabidi tuitafute hapa japo kwa kuiangalia, ya iangaliwe tu kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye hili.
Yeah, in brief, yeah.
Na shout out to Diamondplatnumz, hiki alichokifanya ni kikubwa sana, you know, kikubwa sana.
Yeah. Sasa turudi kwa wabongo, wakazi wa Tanzania, au sio bana? Kumekuwa na notion ambazo mara nyingi zinajitokeza kwenye scenarios kama hizi. And of course unafahamu kwamba Diamondplatnumz alilelewa na Mzee Abduli kutokana na zile story ambazo tulikuwa tunazipata, au sio, ambaye ni baba yake na Queen Darleen, lakini aliwahi kuishi na Mama Dangote inasemekana wakati Diamondplatnumz alikuwa ni mdogo, sawa eh?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Na watu wengi walimfahamu Mzee Abduli kama ndo alikuwa baba yake mzazi na Diamondplatnumz, na kuna kipindi walikutana hivyo hivyo, wakakutana kwenye kipindi ilikuwa of course wakati wanaizindua Wasafi FM, na baadaye tukaja tukasikia stories zingine kwamba Diamond yule si babake mzazi. Babake mzazi ni marehemu ambaye alikuwa anaitwa Mzee Nyange, and of course ni mkazi wa Morogoro na sio Kigoma kama ambavyo ilikuwa inajulikana. You understand?
Okay.
Yeah.
Okay.
Sasa ambaye huyo Mzee Nyange sasa ndo mzee wao kina Ricardo Momo, wakina Eddie Santos. Kwa hiyo Diamond akawa ameshia baba sasa na hawa kaka yake pamoja na mdogo wake.
Wakina Santos, yeah.
Yeah, man. Sasa stories zimekuwa nyingi sana kwa Wabongo. Tukisoma comment kuhusiana na hii story ambayo Mr. Patrick amekupa, utaona kwamba watu wanasema kwa nini asimsaidie Mzee Abduli ambaye anaonekana amemlea, pengine watu walikuwa wanaamini ndo baba yake mzazi, kwa nini asimsaidie?
Ambaye amemlea.
Hajaonekana akimsaidia labda msaada wa live na nini. Mimi na Mr. Patrick tukasema hii sio kweli, lazima tuilete kwa Watanzania.
So, sisi tunahitaji kujua maoni yenu nyinyi hapo, mnawaza nini kuhusiana na hili kwamba je, Diamondplatnumz amemtenga Mzee Abdul?
Yeah. Yeah.
Lakini mimi sasa hapa maoni yetu, of course yes, sisi maoni yetu personally, kwa sababu kabla tujawaletea recap huwaga na wenyewe pia tuna ka discussion ketu kwamba hey, imekaaje, sio kwamba tunakuja from nowhere, we professional.
Sisi, and of course ni sisi, maoni yetu tunafanya, yeah, for sure. Yeah.
Okay, so sisi kwenye maoni yetu tukaona kwamba mimi nadhani Diamondplatnumz amemsaidia, maybe amemsaidia Mzee Abdul more than that.
Pengine anamsaidia bado.
More than that, kwa sababu kilichofanya huyu mzee, na inawezekana anatoa misaada mingi zaidi ya hili, lakini kilichofanya msaada huu uonekane sana kwa watu ni kwa sababu alikuwa anamtafuta Mzee Makosa.
Yeah. Yeah, for sure. For real. Sababu imeenda public. Yeah. Yes.
You know, alikuwa anamtafuta Mzee Makosa.
Yes.
Kwa hiyo kama alikuwa anamtafuta lazima watu wa pay attention, mwisho wa siku iende viral. Diamond ni mtu mkubwa, akiandika hata amepiga kelele, sisi tutaizungumzia zile kelele za nini, tutataka kuzijua.
Yeah, for sure.
Tofauti na mimi Snadi pamoja na wewe unaizosikiliza ukipiga kelele, we don't care.
Yeah, man.
You know, kwa hiyo kwa sababu Diamondplatnumz amemuulizia Mzee Makosa, imefanya story iwe kubwa.
Yeah. Mzee Makosa amefanya story kuwa kubwa.
That's why hata sisi tunajua kama amempa milioni 10.
Yeah.
So inawezekana anamgea ndugu zake nyingi.
Yeah, sure.
Yaani tukiuliza kwa Diamondplatnumz kwa nini amsaidii Mzee Abdul, ni sasa tunauliza Diamondplatnumz kwa nini hawapi hela wakina Tiffah.
Abdul, yeah.
How sure you are?
Yeah, sure we are, man.
Wale watoto wake.
Na watoto wake pengine anawasaidia.
Yule ni babake mlezi na anawasaidia, lakini hawezi kusema kwa sababu that's a family.
Na sio pengine, ni anawasaidia, na yule ni babake mlezi, na I hope atakuwa anamsaidia. Yeah. Yeah, for sure.
Mzee Makosa ni alikuwa anamtafuta, yuko wapi huyu mzee namtaka.
Yeah.
That's why. Ni sawasawa tukiuliza kwa nini mzee Diamond, mzee Abdul hajapewa kitu na Diamond, ni sawasawa tujiuliza kwa nini hatuoni Diamond akimpa kitu Isma.
Abdul. Yeah.
That's a family. Hatujui wanaongea saa ngapi, wanaongeaga nini.
Familia, and of course. Yeah.
Haya ni maoni yetu. Tunatamani tujue na wewe unawaza nini kuhusiana na hili. Je, unahisi ni kweli Diamond hana mchango wowote ule kwa Mzee Abdul?
Kwa mzee Abduli.
Tupe hapo maoni yako kwenye comments.
Yeah, man.
Hii hapa ilikuwa ni recap kutoka hapa Lokoma TV. My name is Mr. Patrick, nilikuwa hapa.
Mimi naitwa Nadi Daddy Chari, tusiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV everywhere kwenye TikTok, Instagram, Facebook as well.
Yes, sir.
Unatupata hivyo hivyo kwa jina moja la Lokoma TV.
Lokoma TV. Till next time. Bye bye.
Bye bye.